Doesn't need another hero. Sometimes what it needs is a monster.
Kisumu.
Jibambe, jiruse, jibambe, jiruse, jibambe, jiruse.
Kisumu. Kisumu. Kisumu, how are you? Kisumu, how are you?
Mungu wetu ndio the real Jaduong. Mungu wangu the real Jaduong.
Kisumu.
Au wengine kama tudigiri.
What?
Jehovah is the real Jaduong.
What?
Au wengine kama tuochungulo.
What? What, Kisumu?
Chisa, kadigiri rista. Chini, kaochungulo.
Let's go. Kisumu, how are you?
Chisa, kadigiri rista. Chini.
Holy, holy. First of all, I'm so glad to be here. Are you excited to see us, Kisumu? Now we need to rise up one more time. We are here because of God has given us the grace to be here. Kisumu, the greatest city east and south of Africa. Show yourself some love. See. Now, listen, there's something we always do every time because we have millions of people watching us from Kisumu. Kisumu, how are you? You're watching Churchill Show live from Kisumu. Welcome to the world. VIP, let's go. Let's go regular. Kisumu VIP. Regulars, let's go. All right, let's go. Kisumu. What do you say? What do you say, Kisumu? Let's go. Every all right. Kisumu. Kisumu. And appreciate Ranguma, His Excellency. Appreciate your Senator, Professor Anyang' Nyong'o. Do you know why I decided to come back to Kisumu? It's the most unique place with the most generous people in the whole world. It's amazing the music you do here is very different from, unajua I come from Ukambani. Yetu inaanzaga na guitar. So the music is very different. Here is a bit mellow. Vile inakuja do, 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 do. Very nice. For example, I'll play you a song from Central Province. Do you have people from Central Province? What was Central? Mweha. There's a song Ben Githae did. Tabia Mbaya. Just has to play the... You know the song? Tabia Mbaya. Unaona iko tu. All right, so it's just Tabia Mbaya, isn't it? Now play the one for the Luo one. Hey! Hey! Kwanza hata hajasema tabia mbaya. Kwanza wimbo, kwanza instrumentation. Sing it. Kisumu!
Kisumu! That's why we came here, because you're very precise with what you do. Amazing people are from Kisumu. Let's appreciate the Nyong'os, by the way, for putting the Kenyans in the world map. Lupita Nyong'o. You didn't get it. Lupita Nyong'o. Let me tell you something. I used to act with Lupita at Phoenix. True story, theater. And I used to see Mzee. He was not in politics then. Alikuwa amerudi rudi. Na mimi nikabaki pale. Niliona akisema tu, every dream is valid. You know, ile shule unapeleka mtoto is very important. Clap twice if you went to a nursery school ya Mrs. Okoth. Mrs. Okoth. Huyo mtoto akienda kuchukua zawadi pale, hata akishinda Oscar Award, jina anaitwa Otieno. Kwanza nikushukuru mama yangu, baba yangu na sijali. You know, you can't. First of all, let me see. How many of you went to a kindergarten? Clap once if you went to a kindergarten school. Tusidanganyane. Now, clap twice if you went to a nursery school. Ya Mrs. Okoth. Mrs. Okoth. Ile mlikuwa mnaimba, na kuna nyimbo ningependa mnieleze, ile ya duduero biro duduero biro. Na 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 roba. Duduero. Anindo mwalo. Anindo mwalo. We bado uko Kisumu, si ndio? Huyo ni original. And that's why they say in Luoland you don't go throwing stones anyhow. You may hit a graduate, bwana. Sasa shida, watu wamekuja na gari kubwa pale, wananiambia Churchill bwana, complimentary, si ulipe nini? Na ndio wanaenda kwa petrol station wanasema tena lete bwana, weka full tank ya 100. Ni watu wa ajabu. But we're excited to be here in Kisumu for the second time. Are we invited? Mmetukaribisha.
Show your love for one and only Consumator.
Saseni. As I always ask, ladies in the house, if you know you have your real hair, say I. Wanaume, kama dem ako karibu naye amesema I, mwangalie mwambie uongo. Hey! Kisumu ladies. Let me tell you, I have never seen ladies so natural and blessed like Kisumu ladies. Yani, your beauty is extraordinary. Your noses are contemporary. Your legs self-explanatory. The tyranny of numbers mandatory. Alafu, there is a way your femininity is construed with indispensable non-governmental miasma of strongholds to create a dichotomous plyconoasis madufenus instantaneous hydrophobia prerogative with voluptuous onomatopoeia proficiency, which is inscribed in the Sahel of Cradicatiprosy and mobocracy, straddled in the pro and cons of wherewithal innuendos and deciduous SGR. Kile najaribu kusema ni mademu wa Kisumu, mkisimama nyinyi ni wafupi, lakini mkiketi chini, hey, you are taller than everybody else. Hey. But I'm so happy to be in Kisumu. You know, this is my second time in Kisumu. My first time I came to MC a wedding. Ilikuwa wedding ya ex wangu. Hakuna kitu chungu kama ku MC wedding ya ex wako. Juu unatakikana usifu bwana harusi, na ukimsifu inakuuma. So inabidi umsifu na umchafuria at the same time. Sema haya, wapi makofi ya bwana harusi wewe? Ameng'ara hajang'ara? Suti yake imetoka Italy, tai imetoka Abu Dhabi, socks imetoka Germany, perfume imetoka Mexico. Yaani nguo hizo zote zimetembea zimepatana Kenya, na mwenye mavaa hajawahi pita Kondele.
Makeup imetoka far. Like wangapi wanakumbuka hii? Kuna hii. Kuna hii. Wangapi wanakumbuka hii? Powder, kama ulijipaka hii sema ye. Unajua hii at least ilikuwa at least kwa mademu weupe. Mademu weusi. Dem akijipaka hii na ni mweusi alikuwa anakaa chalkboard. Alafu unajua siku hizi ukinunua makeup unanunua na wet wipe. Hiyo siku ukinunua hii ulikuwa unanunua na duster. Yaani mpaka mkikosana bibi yako haikuwa na haja kumwambia kumpiga, unamwambia nyamaza ama nichukue duster nikupaguze uso saa hizi. Ama ukitaka kuharibia dem siku unamfanya tu uso hivi. Hii ingefanya ufikirie dem amekimbizwa na mwizi. Anakuja bio ameingia kwa nyumba yako. Ha! Unamuuliza ni nani? Anakuambia upepo. Alafu kwa makeup kuna lipstick. Hey, napenda lipstick sana. Kama hapa mbele kuna dem amejipaka lipstick ya pink. Yeah? Unakaa poa sana. Unajua lipstick can tell you a lot about a lady, by the way. Like wale mademu jipaka lipstick ya pink, kuna wao hapa. They are the most undecided. Ni wale mademu hutaka kitu lakini hawataki. Wanakaa ile gari huonyesha indicator lakini haitoki. Ushaiona? Unamwambia, can I have your number? Anakuambia, I don't give numbers to strangers, but you can have it for business only. Ukimuuliza, can I give you a lift? Anakuambia, no, I'm okay. Ukihurumisha gari anakuuliza, unapitia Kondele? The only place wanakuanga straightforward ni ukimlipia bill. Would you mind if I pay your bill? Hai, hiyo niliambia waiter kitambo na wewe unalipa. But afadhali hao wale madem hujipaka lipstick ya black. Hey! Ukiona dem na lipstick ya black, kaa mbali. She has been dumped and she has not healed. Alafu kwa club wao hukaa peke yao kwa kona na konyagi. Wamekodolea macho place moja hivi. Anashindwa mwanaume atatoka wapi? Lastly, kuna wale mademu hujipaka lipstick ya red. Kuna wao hapa. Ukiona dem amejipaka lipstick ya red, she is an independent lady. Ako na nyumba na gari yake. She does not need your money. She can take care of herself. Muko hapa. She has network and connection even in Dubai. Shida yao ni moja. Hawalewangwi haraka. Anaweza kukunyia chupa 20 za pombe na bado macho iko on. Thank you so much, ladies and gentlemen. God bless you.
Coming up after the break.
Binindrom, binindrom, jendara, binindrom, binindrom, jendara. Nilikuwa naimba tu.
Kericho, the land of tea. Churchill Show live recording is coming with loads of laughter, fun, and good times. Friday, the 7th of July, Pale Tea Hotel from 6 p.m. A night of comedy and fun like no other, featuring all your favorite comedians, hosted by Churchill. Friday, the 7th of July at the Tea Hotel grounds. VIP 2,000 shillings and regular tickets 1,000 shillings. Tickets available at Green Square Mall, Stagemat, Parkmat, and the Tea Hotel, or dial *229 *29# or visit www.churchill.co.ke. Churchill Show Kericho, the Chai Edition. Usikose.
So while backstage, I got to understand that we won an award for Soma Award, Social Media Award. Yeah, now they've this. Thank you very much. Thanks to you. They've decided now I'm just going to join the alumni category because sasa wakinishindanisha, we win. So with over 3 million of you following us, winning becomes a default.
So thank you very much. Let's appreciate yourselves. Now join us on our YouTube channel, Churchill Show. All right? Allow me to introduce to you a lady from here called Winnie. Winnie is from Nyalenda. She has an amazing story. Let's appreciate Winnie. Welcome, Winnie. All right. Okay, Winnie, introduce yourself to our watu na wale wako nyumbani.
My name is Winnie. My friends call me Winnie Wenger Walcot. I come from the best slum in Kisumu. It's called Nyalenda. Last year, we had an initiative called the Face of Nyalenda. Face of Nyalenda generally was to change the mindset of the people of Kisumu and Kenya as a whole, because Nyalenda has been known for the same reasons that Kibera is known for. Thuggery and insecurity and dirty, filthy life. We started the Face of Nyalenda initiative to do a books drive, which we did, and we started, I call it like a small community library for our kids in the slum.
Mnatoa wapi hizo vitabu?
We did an event. I am a model by profession, so I incorporate modeling into my events. So we did an event to look for the face that would represent the Nyalenda as a community. The first event we did, we collected 2,000 books because entry to that event was a textbook or a storybook. So that is how we got our first lot of books.
How many books do you have right now?
As at now, we have about 3,000 and something.
Na sasa hii library iko Nyalenda.
Yes, we have a special group of kids that come to the library. They're not just everyday kids. They are kids that gave birth. I am a mother, by the way. They gave birth.
Wow, congrats. Huh?
Thank you. They gave birth and didn't go back to school. So they come back to read. You see, these kids want to quench their thirst for education. And that is what drives me every day.
So have you had enough books ama bado unatafuta vitabu vingine? Na how are you planning to do it?
We are on Facebook. The page is Face of Nyalenda. I am on Facebook.
All right, so if we are going to donate, we go to
We go to the Facebook page. It's called Face of Nyalenda.
it's called Face of Nyalenda.
Yes.
Then we like, then you'll guide us.
Then we like.
Do you have your contacts there?
Yes, there are contacts.
All right.
Yes.
All right. Face of Nyalenda, go in there, like the page, and make sure you donate a book. I'm going to donate for you my book.
Thank you.
There's a book I've done. It's called Tales of Uncle Churchill. It's the first one, ya watoto. So I'll be donating you these books, 20 of them.
Thank you so much.
All right?
Thank you.
And what you're doing, you're changing the life, the mind. The best thing you can give someone is knowledge and doing an amazing thing. You may not be celebrated, there may not be an award for you, but I'm sure one day you'll be so glad when you see the faces and the lives of those children be changed. Thank you so much. Let's appreciate Winnie. Appreciate. God bless you. And she's beautiful. All right. I need to introduce this guy. He's so deep. Settle down. It's so deep. You need to listen what he's saying. It's the best poet we have, and we're glad he's growing stronger by the day. So, ladies and gentlemen, introducing your poet, Teardrops.
Buda. Ni aje, ni aje? Habari ya Wakenya? Mko salama? Kuna mtu fulani alisema that the beautiful are not yet born. I think alikosea. 'Cause kange kuwapa saizi, I think angerephrase words zake na aseme that the beautiful one is right here. 'Cause your smile ni kama Lake Victoria. Inafanya wanaume wakae ni kama hyacinth. Wakiona wana float. You see, Most of the time nikijikuta hapo Koja nataka kupanda gari za kwenda West, mimi hujikuta nimepanda 106 na go bananas. Sikatai mademu wengine wote wako na class, but wewe na urembo yako yote, I think you own the whole school. And beautiful to death is your motto. Wewe ni mhot design kukalia stuli na geuka kiti moto. Sikatai mademu wengine wote ni mahot cake, but wewe ni oven. Awesome. So right about now nataka tufanye poem inaitwa Emmanuel. Emmanuel about the girl child, yeah? Ndio manake. Cause mamake hakuwa iko around, babake alimuita useless. Mwalimu wake alisema yeye ni good for nothing. Cause how comes alikuwa na hata classes due to lack of school fees na babake alikuwa huko nje looking for karo. So dem alikuwa failure all her life until vile one day alikuja ka surprise kila mtu. Alikuja ka pass a pregnancy test na hapo ndo penye boyfriend wake alimdump via text, so nobody was around to congratulate her. One year later alipata mtoto akamuita Hope. Alimuita Hope ndio despite every challenges atakuwa anapata huko nje, akirudi home alikuwa anajua home kuna hope. Alimuita Hope because ni alifanya kwa shingo asiwahi rope. Kwa majina kamili alikuwa anaitwa Rebecca. So kila jioni Rebecca kutoka kwa nyumba akiwa amerembeka ndani ya begi amembebeka destination Tribeca juu chini. Mtaa ilimwonyesha how life in the urban bites cause amezoea maisha ya streets. Yenye kumwambia good night ilikuwa ni sawa na kuambia mchawi lala salama. Udem hiyo lala 5 asubuhi, ndoto zake zimejaa na box za P2 na placard za abortion za crime cause ni mara kadhaa ametoa mimba design yenye lullaby kwake Ziu sound mwa mazishi watu wanaimba ni mara kadhaa. Ni mara kadhaa amerepiwa kwa hizi streets design Nairobi women wana mistake 99 alifika the point of no return venye alikuja akashika mimba ya pili na akasema atapeleka mtu mwingine kwa grave cause Mwenyezi mbele ya Mwenyezi Mungu hata ilikuwa ni kama mockery. Alifika point of no return akasema this time round atakeep mtoto na atamuita Hope. Ndio akirudi home ataambia mtoto wake wa pili, Hope, leo tuko na Emmanuel, God is with us. Shukran.
Jie jie. Jie jie jie. Jie. Twende, twende, twende. Hiyo inaitwa ndavu.
Ladies and gentlemen, I love this guy. Tallest of them all. Please show your love for Kasman Vaitamrome. Yo!
Nani amesema uzime? Aya, zima, zima sasa. I just landed here from the United States of America. Yeah? Meru, sawa sawa. Yeah, nilitoka Nairobi Wednesday. Nilikuwa nimepanga kufika huku mapema as early as possible. Lakini unajua nilikuwa wapi? Nilikuwa hapa. Nilikuwa Kangeta vibaya sana. So tuko hapa kwa basi tukafika hapa Nakuru. Unajua kawaida ukifika Nakuru kuna mahali mabasi zinasimamishangwa, mnashuka mnaenda kujisaidia mnarudi. Mimi nikaenda nikajisaidia nikarudi nikaingia kwa basi. Ndio tufanye nini? Tuendelee na safari. Nikakuja nikaingia, sisi ndio unajua sasa naenda kufika Kisumu kutesa. Yeah, naenda kuwakilisha Kisumu. It's about to go down manizo shizo ndizo. Eh? Na mpaka niko kwa dirisha tu naona bado niko wapi? Tukafika mpaka Kisumu stage. Nikashuka. Kushuka naona KICC. Kumbe Nakuru wakati nilishuka kupanda nilipanda gari ya kurudi Nairobi. Ai. Mimi nakwambia hii kitu ni mbaya. Sawa sawa. Let me tell you something about Nyanza. Nyanza is unarguably the source of the greatest people around the world. Si ndio? Nduru. In fact, nataka nikiname mmoja mnasema yo. Sawa sawa. Tuende kazi. Lupita Nyong'o. Barack Obama. Dennis Oliech. Baba ya baba. Baba mwenyewe. Tom Mboya. Achieng' Oneko. The list is endless. Ati hapana. Ona huyo ananiambia Millie Odhiambo. Millie Odhiambo, hiyo ni list yangu. Wewe ukiunda yako.
But Millie Odhiambo. Yes, of course, these are our leaders. Tafadhali, we need to celebrate them. Yeah, great musicians. Hata sijataja musicians, mtu kama Suzanna Owiyo. Si ndio? Ako yeah. Guy, hebu asante sana kwa kukuja. Unanikaribisha. Asante sana. Mtu kama Timmy Tdat ni wa huku. Kwa hivyo Timmy Tdat, Esther Akoth aka Akothee. Mimi wacha tu niwaambie ukweli. I have always been a fan of Suzanna Owiyo kutoka nikiwa mtoto. Zilikuwa zinachezwa kwa redio, mimi sikuwa najua inasema nini, lakini I used to sing. Anando arokenda ungekamatira. Binindrom, binindrom jendara, binindrom, binindrom jendara. Nilikuwa naimba tu. Si unaimba tu? Eh? And then I grew up. Timmy Tdat came along. Eh? Dus nyau, dus nyau. Sinkazi. Naweza taka sana kuona collaboration ya Timmy Tdat na Suzanna Owiyo. Ayaye, itera diane Kisumu. Ayaye, tera dia Kisumu. Sijui nikuite buchari vile una nyama. Mochari vile una mandra. Tera diane Kisumu. One kama tera. Inaweza ua sana, si ndio? But because of that, today I'm very privileged to be here. MC Jesse, tafadhali kama unaweza kuja. Nimekuwa kwa studio for about 1 month. Saa ingine nalala huko mpaka Karwetha anakasirika, wewe kwani uko wapi? Namwambia niko studio. Ananiambia unafanya nini? Nafanya ile single. Oh, so now you want to be single. Ni wimbo Karwetha, ni wimbo. So nataka kuiround. Sawa sawa. Kasmane baite murume yo. Kasmane baite murume yo. Kasmane baite murume yo. Kasmane baite murume yo. I'm the OG. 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 Kwa sehemu niko na 4G. Kabebe nasonga na mbingi Masura kadhaa mimi ni BOG. Kasmane baite murume yo. Kasmane baite murume yo. Kasmane baite murume yo. Kasmane baite murume yo. Wasichana warembo utadhani ni malaika yo. Ni sare kali sio zile za kupika yo. Shu yangu ni ndefu sio zile za Anita yo.
Coming up after the break.
Unless you want our children to see it as a roller coaster, it's okay.
Kericho, the land of tea. Churchill Show live recording is coming with loads of laughter, fun, and good times. Friday, the 7th of July, Pale Tea Hotel from 6 p.m. A night of comedy and fun like no other, featuring all your favorite comedians, hosted by Churchill. Friday, the 7th of July at the Tea Hotel grounds. VIP 2,000 shillings and regular tickets 1,000 shillings. Tickets available at Green Square Mall, Stage Mat, Parkmat, and the Tea Hotel, or dial *229 *29# or visit www.churchill.co.ke. Churchill Show Kericho, the Chai Edition. Usikose.
Kati ya gari ndogo na gari kubwa, eh? Ni gani inaweza kimbia kuliko ingine, zote zikienda 80 kilometers per hour? Ni gani inaweza kimbia kuliko ingine?
It's the small car because it has not much weight like the big one.
Because it's lighter.
It's the small one because it starts fast and the slow one starts slow.
Who can tell us what SGR means?
SGR is people who make railway.
Nani anajua bei ya unga saa hii ni pesa ngapi?
Pesa mbili.
Pesa 2. Unajua jina ingine ya Churchill?
Chachiru.
What is peace? Na si peace nywele.
Life.
Life, eh? So who has something to tell Kenyans about peace?
My name is Prudence Pendo. Don't fight because you are going to hurt each other by fighting. Cheza ngoma, aye, chezeni. Chezeni kamba, pigeni, wageni wetu wamefika.
Which school is this?
Montgomery School, Nairobi.
And which show is this?
Churchill Show.
Kisumu, please show your love for one and only Mzee Jalas.
Hey! Wonyaboro, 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 wonyaboro. Pate tongo. Hey! DJ, kata. Kabla tujaanza, please may you hold the hands of the person next to you. Shikilia mkono ya mtu wako kando yako. Shikilia kabisa. Please stand up with it. Simama nayo. Raise it all up high. Beba juu kabisa. Beba juu. Beba juu. Inua juu kabisa. And I want you to repeat after me. Say, I don't care where you come from, your tribe, your color, your religion. We are one family. We are Kisumu. Wapi makofi. Thank you, thank you so much. You may be seated. Ladies and gentlemen, Kisumu is a cosmopolitan town, and all of us live in this town. Ado wa nyumba weko, muko, Wakamba muko, Waluya muko, Wakisii muko. Asanteni sana. Kitu ambayo imeleta Wakenya pamoja tukaona ni SGR. Wacha nikwambie, kwanza tunangoja SGR ya kutoka Nairobi mpaka Mombasa, bado haijaanza kufanya kazi. Hii yenye iko ni ya kutoka Machakos mpaka Kwale County. Sio Kimao iko Machakos, Miritini iko kwa Kwale County. Ya Nairobi mpaka Mombasa bado haijaanza kufanya kazi, inakuja by the way. So SGR ilikuwa ishe 2012. SGR was supposed to be done and over with. Lakini Mombasa na tabia zao, SGR ilichukua 5 years Mombasa peke yake. Akina Emedi wanafika kesi, akina Abdalla, oh jamani, Chinese anbebesha chuma sana. Hamadi jamani, nitabeba chuma ama nitabeba bibi mimi jamani? Mimi na pilao, pilao jamani unanibebe. Anakuja kazi first day, anarudi after 3 weeks. Alafu SGR ikakuja ikafika Taita Taveta, my people. Watu wa Taita Taveta unajua ni watu wanajua kazi, ni watu wanachimba gold kila siku. After 3 weeks SGR ilikuwa imepita wa Chinese wakasema si tungeleta watu ndio wafanye kazi hapa. Wakasema tuendelee. Nasikia inakuja hapa Kisumu. SGR inapita hapa Kisumu. Hey, Chinese wataumia. Kwanza wataambiwa unajua Mjaluo akitaka ku explain kitu anakuita na anapunguza sauti yake kichini. Bruce Lee. Unajua Chinese wote kwa Kijaluo ni Bruce Lee. Bruce Lee. We appreciate your idea of bringing SGR. But we want to confirm a few things. Number one, please convince us that we need a train. We don't use a train, we fly. Unless you want our children to see it as a roller coaster, it's okay. Unanipata? Number two, we appreciate that you announced the job. You announced the job. 600 of us are here. Did you consider casual laborers? Because everybody here is an engineer, yawa. Yani, Wajaluo ndio watakuwa nafundisha Chinese kazi. This metal, is it carbonated? Thank God I pity Nyeri. Ulisikia rais alisema ukiiba ama ukifanya kitu yoyote unafanywa nini? Unanyongwa.
Ingepita Nyeri kungekuwa na SGR Masaka. Leo kokoto imepotea, kesho lori imepotea, kesho injinia amepotea. Alafu hapo kando ya SGR ndio unastukia wameweka original supplier of SGR material Kamau and Sons. Hapo hapo. Nasikia itapita Kisumu ikienda mpaka Busia, Waluya muko. Waluya muko. Nasikia wako tayari sana kwa kazi, sio kufanya kazi. Wameanza kujenga hoteli kando pale barabara itakuwa inapitia. Wao wanataka kusupply nini? Chakula, sio kufanya kazi kwa reli, my friend. Kisumu. Muko? Muko Kisumu? Always a good time performing in Kisumu County. Wapi makofi ya kukaribisha kila mtu hapa Kisumu? Ladies and gentlemen, I want to welcome back on stage MC Jesse. MC Jesse yuko wapi? MC Jesse.
Bado mnangoja SGR hapa.
Tunangoja SGR inakuja.
Everyone in Kisumu is an engineer.
Engineer, unajua Kisumu kila mtu akona business card kwa kazi yote anafanya.
Yes.
Mtu mwenye ameandikwa kukata tu miti, yeye kazi yake ni kukata miti, anajiita branch manager, anakata branches. Mtu wa kupangusa kioo, kazi yake ni kufanya nini?
Kupangusa kioo.
Kupangusa kioo. Anakuambia take my card, I'm a transparent wall engineer.
Yes.
Yeye kazi yake ni kupangusa nini? Kioo tu.
Dirisha.
Unasema nini wewe? Kujua tofauti kubwa ya dinner na supper. Hizo ni vitu mbili tofauti. Dinner, maombi ni fupi.
Yes.
Nasema, oh, Father God, we thank you for this meal, and if we get some tomorrow, we'll appreciate you. Bless this food before we take it in Jesus' name. Amen. Supper. Nyasaye, wadwa duoko erokamano jawar. Kuma nibete lwedo makora chich mar jawar ka e msalaba. Kakori miwa ofulu sani. Inakuwa maombi refu. Alafu dinner is prepared.
Yes.
Supper is cooked. Kuna tofauti kubwa ya chef na cook. Cook ako na experience ya matanga. Amekuwa akipika kwa matanga usago, amepika kwa matanga. So amekuja town. Jioni unastukia supu ni mzito na shangaa hii supu ni nini? Kumbe ni ile Last Plus ilipotea ndani. Jesse, tell me about Flex.
How now?
Ladies and gentlemen, this show is brought to you courtesy of Safaricom Flex. And having been using Flex for a long time, I cut my usage from 2,000 shillings to 1,200.
Wait, are you serious?
Please, Flex gives you, yes.
You are using normal airtime na sahi Flex.
Yes.
Value yenye ilikupatia? You used to ulikuwa unatumia 2000.
2,000, 30% off, by the way. Now 1,200. Yes.
Only in Kisumu.
In Kisumu City.
Na kila mtu hapa anatumia Flex.
Flex, Baba. Thank you so much.
Mpaka watu wa Dunga Beach.
Ehe.
And did you know that every time you transact na M-Pesa above 100 shillings, you always earn 3 flexes?
Ehe. Wow.
Nakwambia. Na ukitaka kujoin wale hawajajoin Flex, is only star 100 hash.
Asante sana.
Then follow the instructions. And so now let me have the pleasure of introducing the next guy on stage. Kisumu, you are talented. We came here and did some auditions. We found some ladies that can actually sing. This lady here is coming and she knows how to sing. Wacha nisikie nduru na makofi ya this beautiful girl from Maseno University. Wapi nduru ya Nadia?
Ndotoni yote eti mimi napepea, maombi muniombe, muziki nizidi bombea. Hutaweza kurekodi kama huna cha kuwapea. Si rahisi kwenye runinga na redio zote nivume, si rahisi kwenye Twitter waseme Kanadia Katambe, si rahisi mabloga chocha, huyu ni mwandishi hey, si rahisi, si rahisi. Kwenye industry wanatuchesa, controversy zilete pesa, eti Nadia naye yule Mara katemwa vile vile. Wengine wavume bila talanta, kwenye picha wamekamatwa, jina tupu walishapata. Je, huu ni ungwana? Eti muziki kizungumkuti, ikinishinda nipige buti, ama nianze kucheza isukuti wa tena ya ubifu sijazoeaga, mimi ni mchache wananianzaga, eti sana nianze kuaga haya maneno twende.
Yeah.
Si rahisi,
Si rahisi kwenye runinga na redio zote nivume, si rahisi kwenye Twitter waseme Kanadia Katambe, si rahisi mabloga chocha, huyu ni mwandishi hey, si rahisi, si rahisi, twende.
si rahisi, si rahisi, si rahisi. Jothurwa bende uwinja, ni goyo thum ok yot. Jothurwa bende uwinja, go siasa ok yot. Jothurwa bende uwinja, ni chung' ok yot. Jothurwa bende uwinja, ni miel ok yot. Yawa, si rahisi,
Si rahisi kwenye runinga na redio zote nivume, si rahisi kwenye Twitter waseme Kanadia Katambe, si rahisi, si rahisi.
si rahisi, si rahisi.
Wanasema si rahisi. Wamesema si rahisi. Hata mimi najua si rahisi. Natafuta words za kusema lakini si rahisi, si rahisi, si rahisi, si rahisi. Wacha tu niseme thank you for watching Churchill.